Na mtazamaji wa Ayo TV, tuko na Cyril Kamikaze na siku ya leo amepata dili nyingine kwenye sehemu ya maisha yake, na tuko naye tunapiga naye story. Mzee wangu kwema, mzee wa kunyuka bwana, hongera sana.
Kwema kwema mzee. Asante sana mzee.
Kwanza una ulinzi wa Kimasai, yani Masai security.
Yeah, Masai Security Detail.
Na sio mara ya kwanza, hata kwenye event moja nilikuona ukiwa na Masai wako. Vipi, kwa nini uliamua Masai na si bodyguard kama wengine wanavyofanya?
Nina sababu nyingi sana. Kwanza unajua kabisa Wamasai hawa ni natural warriors. Yani ni kiuhalisia hawa ni wapiganaji, tunasema ni ma warriors yani. Kwa hiyo wamezaliwa kujua wanatakiwa wapambane. Na unajua obviously msanii unahitaji security. Hii tena sio swaga wala sio nini. Unajua imeshawakuta nadhani watu maarufu kadhaa kusumbuliwa ama sometimes kutekwa. Juzi umeona Istukiza amevamiwa, lakini angekuwa na security kidogo isingefikia hapo. Kwa hiyo mimi nimekuwa na ulinzi kwa muda mrefu sana, hasa ninapokuwa ninaenda sehemu ambazo zina mjumuiko wa watu wengi sana. Na sometimes sio kama mimi na watu wabaya, hapana. Security, hata unaweza kukutana na shabiki yako akiwa hata na furaha ya kuonana na wewe, sometimes unajua kukurukia au akafanya nini, akataka amini akakuumiza, sio kwa ubaya, lakini hawa jamaa wakiwepo pembeni, obviously wanajua kazi yao wanatakiwa ifanye nini, kuhakikisha tunakuwa niko salama and that's it, yeah.
Sawa, na mmoja ni dereva. Kwa hiyo ni kuanzia kwenye kuendesha ni Masai, yani hata nyumbani ni hivyo.
Kila kitu bro, nina drivers, yani in short nina full package.
Sasa tu wale wafanyakazi wa ndani. Tunaweza tukakuta ni wao ni Wamasai.
Exactly. Naomba iwe surprise, sababu lazima uje kufanya interview ikifika home, au sio? Kwa hiyo yeah.
Sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na hii deal, approaching ilikuwaje, kwa nini? Kwa sababu Kamikaze si mtu ameonekana sana kwenye medias, lakini anapata madili tena mwaka huu, mwaka ambao ulikuwa na changamoto nyingi.
Changamoto nyingi, exactly. Unajua watu wengi wanadhani kwamba sometimes ni lazima uwe all over. Yani unasema labda uwe na makiki ufanye nini na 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 na. Brand zinapomtafuta mtu zinajua zinataka nini. Kwa hiyo wewe jinsi unavyojiweka haijalishi uko kwenye sehemu gani au wakati gani, kwa sababu wao wanataka kutumia jina lako ili wafanye biashara, si ndio? Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona hata Rihanna hajaachia ngoma miaka 7, Jay-Z hajaachia ngoma karibia miaka 4, lakini they are doing stuff. Kwa hiyo mimi kupause kidogo, of course nafanya, mimi ni mfanya biashara and I'm doing business na tengeneza sasa hivi brand yangu ambayo inakuja muda sio mrefu.
Ya nini?
Nina brand kwanza, unajua, so unajua mimi ni fashion icon bro. Fashion icon, alafu unapokuwa hauna brand inakuwa haileti sense sana.
So ni mavazi ama ni
Yes, nadhani mapema kuongelea, lakini naomba niseme ni itakuwa ni all about fashion. Hiyo ndo brand ambayo inaokuja. Kwa hiyo kama nilivyo
biashara? Ni biashara gani?
nisingependa kudisclose, lakini tupo tunafanya business.
Sawa.
Yeah.
Ni unawaka kama ulivyojisifia na kweli, yani cheers kwanza. Nirudi, unaonekana unakula bata sana na nimerudia linarudi tena pale pale, sio mtu ambao labda tuseme una shows una nini. Ni hizo hizo biashara tu ama kuna kingine ambapo kiko nyuma ambacho kinakuwezesha ku hang out na ku have fun?
Kwanza ndio maana hata nadhani Betex wenyewe imebidi waje kusign kwa sababu kama nilivyokuambia, hii kampuni ya kubashiri, lakini na bashiri for fun, yani for fun leisure, sio kama kazi. Kwa hiyo mimi hata nikiwa nakula bata zangu nashika simu, afu sio mpaka niende kwenye sport. Yani nashika zangu tu simu tata tata, mchezo unaenda sawa.
Kwa una betigi tuseme
Officially sasa naenda kuanza na kubeti yani vizuri, kwa sababu ile ilikuwa inataka inipotezee muda niende tena kwenye kibanda tena nianze ku
lakini kumbe lifestyle yako sehemu ilikuwa ni kwa sababu ya beti.
Yani no.
Una beti.
Mimi sijawahi kubeti kupata hela kwenye nini? No, nakwambia naenda kuanza kwa sababu nilikuwa si mimi ni mfanya biashara nafanya kazi, sina muda wa kutoka niende kwenye sport niende nikabeti. Kwa hiyo hata hii deal inavyokuja na niambia na bet kwenye simu, nikaona yes, huu ndo mchongo sasa. Kwa hiyo hata vijana wenzangu unaambia kwamba huu bwana, piga kazi, shika simu yako, tumia dakika moja nini na nini, bet, endelea na maisha yako. Sio unaelewa?
Sawa, namalizia na mawili. Moja ni uko karibu na Jux, hiyo inajulikana ni mshikaji wako sana.
Yeah.
Kuna movement Jux anazipiga hata kwenye shows hatuoni labda. Yaani sijajua kwamba ni hutaki kuonekana unatumia brand ya Jux kuendelea kuisambaza brand yako ama ni vipi?
No. Unajua mimi na Jux, we are more than that. Sisi ni familia kabisa mwanangu. Siwezi hata nijishtukie brand ya Jux, no, kwa sababu hata mimi mwenyewe was the first person kumintroduce Jux kwenye game, au sio? Kwa hiyo yani iko so obvious. Mimi naishi na Jux masaa 24 tuko wote, yani tunapigiana simu, tunafanya nini, we are brothers, yani we are more than friends, unanielewa, is family. Kwa hiyo kuna projects ambazo zipo sometimes unaona naweza sasa nikakaa naye hata tusipige picha, Sijui unanielewa, watu wakaona labda mambo gani, lakini pia mimi kama nilivyosema, mimi ni mfanyabiashara na muda mwingi hata siko Dar es Salaam. Yani hapa nimerudi juzi tu. I have like 2 weeks, kwa hiyo niko all over.
Sawa, wewe na Vanessa mmemaliza kwa sababu ilielezwa kwamba wewe ni mmoja wa watu ulio hivi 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 akakutia na block na nini.
Kwani mimi nilishaikuwa na tatizo na Vanessa? Ah, mimi sijawahi kuwa na tatizo na Vanessa.
Block vipi? Bado iko au alitoa?
Alichomoa.
Alitoa block.
Ah, ni kuni block. Ah, alini block lakini sasa sijui, sijafuatilia tena, yani sijafuatilia, lakini anyways mimi moyoni mwangu I'm okay sasa sijajua yeye and I hope yeye mwenyewe yuko okay.
Jux hajawahi kueleza kwamba hata wao wanawasiliana ama kuna mazingira yoyote, ni kwamba they are good na wewe pia hana shida na nyinyi washikaji wa Jux?
Ah, kiukweli sana naomba nikwambie ukweli. Unajua bana, mapenzi sio ya kuyaingilia sana. Nilishai kuzungumza ili kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu, yeye Jux atamuaccept tu. Yeye akiwa na mpenzi wake, mimi nitamuaccept tu. Kwa hiyo siwezi hata kuingilia wala hata kumshauri kwamba hata kuulizia. Yeah.
Mpenzi wako vipi wewe? Maana toka ile kipindi fulani iishi hatujaona.
Kipindi gani hiyo mzee? Kipindi gani mbona mimi sikijui?
Hapo katikati. Sasa hivi uko na nani? Au ni private?
Unajua ile ngoma yangu mimi nilikwambia ni private, lakini sasa hivi nataka nifanye mambo public. Sasa hivi unaona mashabiki zangu wananiambia, mwana mzee unafanya mambo mengi alafu hatuoni nini na nini. Sasa kama vipi sasa hivi fresh.
Ndoa kabisa.
Ah, ndoa ni mipango ya Mungu. Eh, mipango ya Mungu, lakini tunafanya kitu mzee.
Sawa, cheers bro.
Yes, thanks a lot man. Thanks. Bye.